Mimi ni Timothy Mali, Mr Updates, na hii ni Global TV. Sasa kuna tukio la moto limetokea majira ya saa 1 usiku hadi saa 2 usiku jana Septemba 8 mwaka 2021 huko mkoani Simiyu, ambapo chanzo cha moto huo hadi sasa hakijajulikana. Madhara yatokanayo na moto huo, hakuna majeruhi wala kifo, isipokuwa maduka yameteketea na kusababisha hasara kubwa, huku wananchi wakifanya jitihada za kuuzima moto huo bila mafanikio hadi baadaye walipopata usaidizi wa kuuzima moto huo. Sasa Global TV imemtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu, Kamanda Richard Obwaoi, ili aweze kuthibitisha kutokea kwa tukio hili. Habari kamanda.
Nzuri, habari za leo?
Salama, mimi ni Timothy Mali wa Global TV.
Ndio.
Naam, habari za Simiyu?
Nzuri tu, habari za leo?
Salama kabisa. Kamanda, tumepata habari kwamba kuna moto umewaka saa 1 usiku jana. Naam, na kuteketeza baadhi ya maduka, lakini hatujapata taarifa za majeruhi wala kifo.
Ni kweli kuna tukio la ajali ya moto ambayo ilitokea jana majira ya saa 1:30 usiku katika kijiji na kata ya Malampaka, tarafa ya Sengerema, wilaya ya Maswa, mkoa wetu wa Simiyu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na nyumba moja ambayo ni mali ya mzee Mahela Jilala, huyu ni Msukuma, mkulima na mkazi wa Bukangakilija, iliungua moto na kuteketeza vyumba 7 vya maduka ya biashara na chumba kimoja cha nyumba ya kuishi.
Ndio. Ndio.
Pia imeteketeza mali za ndani zikiwemo mali mbalimbali ambazo inasadikika chanzo cha moto ni mwendesha pikipiki aliyekuwa anavuta sigara katika duka lililokuwa linamilikiwa na Bwana Musa Maliganya.
Ndio.
Huyu ni muuzaji wa mafuta ya dizeli na petroli, ambapo ametoweka eneo la tukio baada ya moto huo kushika kasi, na thamani hiyo ya mali bado haijafahamika.
Ndio.
Madhara makubwa kwa binadamu hakuna, lakini jitihada za wananchi na watumishi wa kampuni ya ujenzi wa reli ya SGR chini ya uongozi wa mkuu wa wilaya ya Maswa zilisaidia kwenye kufanikisha zoezi la kuzima moto huo.
Sawa sawa.
Uchunguzi bado unaendelea kwa kushirikiana na watu wa zimamoto na uokoaji.
Sawa, huyo ambaye amesababisha moto huo kuwaka, mmemtia nguvuni au bado mnafanya uchunguzi?
Bado tunafanya uchunguzi kwa sababu bado hatujagundua kama huu moto ulikuwa ni wa kutengeneza kwa makusudi ama tu kwamba ni ajali kama ajali. Unajua kwamba alikuwa anavuta sigara eneo ambalo walikuwa wanafanya hiyo biashara ya mafuta pia, na kama unavyojua haya mafuta ya diesel kushika moto ni rahisi.
Ndio.
Lakini uchunguzi unaendelea.
Sawa, mida gani ambapo moto ulikuwa umezimwa kabisa?
Muda sina taarifa zaidi, lakini kwa taarifa nilizonazo kulikuwa na juhudi, tuliwaomba wenzetu wa SGR walitupa support na watu wa zimamoto walifika baadaye. Kwa hiyo kuna jitihada kubwa zilifanyika mpaka zikapelekea kuzima huu moto.
Sawa kamanda, una rai gani kwa wananchi wa Simiyu ili matukio kama haya ya moto yasiweze kujitokeza?
Kwa kitu ambacho tumejifunza kupitia tukio hili ni kwamba hizi biashara za mafuta zifanyike kwenye maeneo ambayo ni rasmi, kwa sababu unapofanya biashara ya mafuta kwenye nyumba ya kawaida ni mazingira hatarishi, kwa sababu mafuta ni rahisi kulipuka tusipochukua tahadhari za kutosha.
Ndio.
Kwa hiyo ni watake wananchi kuepuka kuanza kufanya biashara za mafuta kwenye maeneo ambayo sio rasmi kwa biashara hiyo, na kuna shughuli nyingine za kiuchumi pia zinafanyika. Mimi ni kamishna msaidizi wa polisi Richard Obwaoi, ni kamanda wa polisi wa mkoa.
Sawa, asante sana kamanda.
Asante.
Na huyo ni kamanda wa polisi, Kamanda Richard Obwaoi, akielezea kuhusu tukio hilo la moto. Mimi ni Timothy Mali, Mr Updates, Instagram ni Timothy_Mali, na hii ni Global TV.
Ni Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com, au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.